Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha na kutujalia na kuweza kuifikia siku ya leo, kwani si ujanja wetu wala mapenzi yetu, haya mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nakuletea dua tatu muhimu za kusoma kila siku. Dua tatu muhimu za kusoma kila siku. Kila mmoja wetu ana shida, ana matatizo na hakuna mwingine wa kumwomba bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndio Allahu Samad, yeye ndio anakusudiwa kwa haja zote. Sisi Waislamu haja zetu zote mkusudiwaji yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una dhiki, una shida, basi hakuna wa kumwomba zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye anasema ud'uni astajibu lakum, kwamba niombeni nitawajibu ama nitakupeni. Kwa maana hiyo, kama Mwenyezi Mungu anasema ud'uni astajibu lakum, kwamba niombeni nitakujibuni, nasi hapana budi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua na mafundisho sahihi kabisa ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo ninakuletea dua tatu ambazo hizi Muislamu utamuomba kwazo Mwenyezi Mungu kila kitu, akufanyie sahali, yani bimaana akufanyie wepesi na urahisi katika swala zima la maisha. Ndio ambayo kila mmoja wetu anaomba sana katika jambo kama hilo, licha na kuomba vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie mwisho uliokuwa mwema. Twende moja kwa moja katika dua ya kwanza ambayo Muislamu utaanza kuiomba, na hii nitairudia dua hii mara tatu, nitairudia mara tatu na nitakuwa naisoma taratibu sana ili uweze kuinasa. Utasema kwanza, utaanza na istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Alafu utasema Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu alhazna in shi'ta sahla. Narudia tena, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu alhazna in shi'ta sahla. Narudia tena mara tatu dua hiyo, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu alhazna in shi'ta sahla. Utarudia hiyo, utarudia hiyo, utakuwa unaomba. Hii ni dua ambayo unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufanyie sahali, akufanyie wepesi kwa maana yake. Baada hapo utaomba dua ya pili, hii nayo nitairudia mara tatu. Utasema Allahumma ya musahhila shadidi wa ya mulayyina alhadidi wa ya munji wala munjiza wa ya munjiza alwa'id wa ya munjiza alwa'id. Hizi ni dua muhimu sana, uzichukue ndugu yangu, wewe nazo ni muhimu sana. Wa ya munjiza alwa'id, alafu utasema wa ya man huwa kulli yawmin fi amrin jadid akhrijni min halqa dhiq ila awsa'a tariq bika adfa'a ma la atiq wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nairudia tena hii dua kwa mara ya pili tena, nairudia tena. Utasema Allahumma ya musahila shadid wa ya mulayyin alhadidi wa ya munjiza alwa'id wa ya munjiza alwa'id. Alafu utasema wa ya man kulli yawmin fi amrin fil amrin jadid wa ya man huwa kulli yawmin fi amrin hadid akhrijni min halqa dhiq ila awsa'a tariq bika adfa'a ma la atiq wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mwisho utamalizia tatu, unasema hapana, acha nirudie tena hiyo hiyo, acha nirudie tena dua hii ya pili, watu waielewe vizuri.
Utasema Allahumma ya musahila shadidi wa ya mulayyina alhadidi wa ya munjiza alwaidi wa ya munjiza alwaidi wa ya man huwa kulli yawmin fi amrin hadidi akhrijni min halqa dhik ila awsa'a at-tariq bika adfa'a ma la atik wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hiyo ni dua ya pili. Ya mwisho ambayo utakwenda kumalizia biidhnillahi taala, utasoma dua hii inasema: ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li shani kullu wala takilni ila nafsin tarfata aini. Narudia tena, hii ni dua ya ngapi? Ni dua ya tatu katika zile tatu ambazo hizi utasoma kila siku kila siku kila siku. Narudia, inasema ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li shani kulla wala takilni ila nafsi tarfata aini. Hizi ni dua tatu muhimu sana Muislamu, zisome kila wakati, zisome kila siku, inshallah utakwenda kuona faida kubwa sana kupitia katika dua hizi muhimu sana ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unamuomba akufanyie sahari na wepesi katika swala zima la kimaisha. Kwa hiyo zichukue na nenda kazifanyie kazi biidhnillahi Ta'ala. Kwa leo tuishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho na tukutane katika darasa lingine la wakati mwingine ujao, katika darasa zetu mbalimbali hizi za adhkar na dua, na mada leo inasema dua tatu muhimu hizi za kusoma kila siku, na inshallah nitakuwa nakuletea tatu tatu hizi kila siku. Muislamu unachukua na kwenda kuzisoma ama kwenda kuzifanyia kazi biidhnillahi taala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.